Mambo? E bwana, kuna mwanafunzi mmoja, anaitwa Makolo Madunduka, mnamjua? Eh? Jina lake la kwanza ni Makolo, la pili ni nani? Madunduka. Hilo ndo jina la ukoo. Jina la baba yake ni Mkia. Sasa huyu bwana alikuwa anasoma masomo manne. Sisi chuo ambacho nilichosoma, ukiwa na masomo manne ukafeli ume disco, si ndio? Au hapa ni tofauti? Ndio hivyo hivyo. Huyu alisoma somo moja linaitwa ligi kuu. Amekeri. Akasoma somo lingine linaitwa kafu hilo. Sisi watu wa sheria tunasoma kuna masomo yanaitwa international law. Kwa hiyo ile ni somo fulani hivi la kimataifa. Hilo nalo incomplete. Akumaliza. Akaenda Mapinduzi. Nalo ni somo ambalo linahusiana na masuala ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Hilo nalo amesapu. Kuna somo lingine la FA. Hilo nalo amekeri. Huyo kiujumla amefanya nini? Kwa hiyo Makolo Madunduka amefanya nini? GPA nasema ni 1.8, ambayo hata ukifanya au lolote hawezi kutoboa, si ndio? Sisi tuna A ya shirikisho, makofi. Tuna A ya ligi kuu, makofi. Tuna A ya FA, hiyo tunaenda kuifuata, makofi na yenyewe. Mapinduzi tulimwachia ndugu yetu wa Zanzibar, sio mbaya, si ndio? Huko nako tuna B. Alafu nimekumbushwa hapa kuna probation, mnahitaji zile pre nini mnahitaji zile mnazoanza shule zile kabla kuanza kusoma. Nini sijui mnaita zile? Form 1 za pre form 1 sijui mnazitaga zile. Si ndio? Unapitishwa kwenye majengo, unaambiwa hili ni jengo la wapi, hili ni jengo, unajua? Mnahitaji? Orientation course. Hakutokea kabisa. Kwa hiyo kaingia shule jikoni anajua ni darasani. Ndio kilichomtokea Makolo. Jamani, tuwapongeze viongozi wa klabu yetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kabla ya hapo mimi nilikuwa mwanafunzi kama nyie, miaka 5 6 nyuma iliyopita ukiniambia ningekuja kuzungukwa na wanafunzi wenzangu kama hivi, ningesema ni uongo. Kwa hiyo hata wewe kuna ndoto kubwa ambayo pia unayo. Inawezekana ukaja ukawa rais wa Yanga, unawezekana ukaja ukawa rais wa nchi hii. Kwa hiyo you have a dream kama ambavyo sisi tunafanya nini? Tuna ndoto. Kwa hiyo hapo nimewapa inspiration kidogo, si ndio jamani? Usiogope, mnaambiwa si mkija mtaani hakuna ajira, ajira zipo. Ni wewe tu akatengeneza mazingira yako. Kama ambavyo watu ambao hawakutupa nafasi Yanga wakasema imeishia, wao ndo wameishia pale. Sisi bado tunafanya nini? Kwa hiyo usiogope. Sasa hii inspiration nayo hapa ina gharama zake. Gharama zake bana ni kuwaomba sana mchezo unaokuja mje pale uwanjani. Wangapi watakuja uwanjani? Kama kuna mtu hajanyosha mkono mpige kwenzi, Mayele atalipa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wote tutafanya nini? Atakaye baki nyumbani huyo ni ndugu yake na Makolo Madunduka. Kwa hiyo ninawaombeni sana muweze kufika uwanjani. Haijalishi hata kama hizi tiketi hautopewa. Kwanza shabiki anayeipenda klabu yake, hizi tiketi za kupewa ni kama sehemu tu ya kuhamasishana. Lakini mimi naamini vijana hapa wengi mna bumu, si ndio? Hamna bumu. Lakini mpo vizuri, ninavyoona mpo vizuri. Alafu nafikiri hata hamkustahili bumu. Maana mmenawiri, mmependeza, maisha yanafanya nini? Kwa hiyo naamini kwa shilingi 5,000 unaweza ukanunua tiketi kama hautopata leo. Lakini niwaombe sana siku ya mchezo mje uwanjani. Luata namegusia hapa kuhusu wimbo. Nataka turudie tena. Mkono wa kulia juu wote. Ambaye hatonyoosha piga kwenzi. Tunyoshe mkono juu.
Najua da kuna joto, kwa hiyo usiogope excuse kwamba hujaoga. Wewe nyoosha tu mkono juu. Tunaenda huku kushoto kulia, kushoto kulia. Haya, twende. Leo leo ndio leo, leo kivumbi na jasho, twende. Leo leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Sasa nataka nitoe competition kidogo ili kwenye hizi tiketi tutoe privilege. Wadada wako wangapi? Naomba nyosheni mikono juu. Wadada. Ah, mpo wachache. Eh? Nilitaka wadada waimbe lakini naona mtawaonea. Naona mtawaonea. Hivyo hivyo mliopo nitategemea kupata kuona dada wengi. Alafu dada hichi chuo wakati wanachagua selection huwaga walimu wanaangalia gani? Eh? Bwana, nimkaribishe sasa Bwana Haji Mfikirwa aweze kuwasalimia kidogo, awaambie ni kitu gani kimetuleta hapa. Najua asilimia kubwa wote hapo mna smartphone, si ndio? Si mna smartphone? Najua bumu ulivyoingia tu ulitenga kidogo ukaenda ukanunua simu, si ndio? Ni matumaini yangu kila ambaye yuko hapa ana application ya Yanga. Hapo mtihani eti hizi kadi tutoe kwa kuangalia mtu mwenye application ya Yanga sijui. Eh? Si tuangalie mnayo hamna? Kuna dada hao na download pale. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia wengi wetu hapa tuta download application ya Yanga. Unajua sisi ambao tumeaminiwa ni vijana wenzenu. Tunapokuja maeneo haya tukawasisitiza kufanya jambo halafu hamfanyi, manake mnawafanya sema hawa vijana tulijua hawawezi kutoboa hawa. Kwa hiyo nyie pia mnajitengenezea nafasi mbaya baadaye ya kutokuaminiwa kama hamtusapoti sisi vijana wenzenu, si ndio? Kwa hiyo ni matumaini yangu tunavyoambia kuhusu application mtatimiza huo wajibu, kwa sababu wewe unaipenda, najua una Snapchat sijui una nini, ni muhimu vile vile ukawa na application ya Yanga. Kama huna application ya Yanga, wewe ni mhujumu uchumi wa Yanga. Rudia, kama huna application wewe ni nani? Mhujumu uchumi. Mbona mmesema taratibu? Kama wewe huna, wewe ni nani? Mhujumu uchumi. Asante Bwana Haji, karibu uongee na marafiki zetu hawa.